Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that
Naam, habari wapendwa, karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu katika chaneli yetu. Leo tutakuwa na masomo yatakayobezi kuanzia leo tutakuwa na masomo ambayo yatabezi kwenye maswali ambayo tunakuwa tunakutana nayo, na pia kutokana na maswali ambayo utakuwa ukiuliza hapo kwenye komenti, tunaweza tukatengeneza somo ambalo litakuwa linajibu maswali hayo bila kuacha hoja au shaka. Karibu sana. Mimi naitwa Joseph Erasto ambaye nitakuwa nimekuletea masomo haya. Na pia usisahau kusubscribe, usisahau kumwalika na rafiki apate na yeye ujumbe ili tuweze kusafiri katika njia moja hata tutakapofikia amani ya mbinguni. Pia tusahau kwamba katika kujifunza zaidi, tunavyoendelea kujifunza, tunapaswa kuwa tunaendelea kuombeana, tunapaswa kuwa tunaendelea kuomba, kwa sababu majaribu ya mwovu shetani yamezidishwa maradufu. Ndio utaona ndugu wengi wakiacha imani, utaona ndugu wengi wakiwa katika majaribu makubwa. Basi kabla ya kuendelea, karibu tupate ombi na kisha tupate kuendelea.
Tossed about
Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa neema na rehema zako. Tuhurumie na kutusamehe kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu. Tunaomba tuongoze katika njia salama, utupatie utakaso ulio wa kweli tunapojaribu nasi pia kupiga hatua. E Mwenyezi Mungu, tunakusihi utupigishe hatua iliyo salama inayotusogeza karibu nawe zaidi. Tunakusihi tunapoenda kujifunza kuhusu kanisa la Waadventista wa Sabato la kisasa. E Mungu, fungua vinywa vyetu, fungua akili zetu, fungua bongo zetu, tupate kuelewana na yale ambayo tunaenda kujifunza. Tunakusihi kwa ajili, e Mungu, ya nafsi zetu, utusaidie kusimama katika wakati huu ambapo shetani amezidisha majaribu. Tuandae kwa ajili ya uzima wa milele, ndilo ombi letu kuu. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru, amina. Habari, nafikiri u mzima, na kama kuna kitu chochote kinakusumbua, Mungu akusaidie upate kupata nafuu na kurudi katika hali salama kwa wakati mwafaka. Basi karibu. Leo tutakuwa na swali, tunalo swali ambalo linasema, je, kanisa la Waadventista wa Sabato bado ni kanisa la Mungu? Au je, kanisa la Waadventista wa Sabato ni Laodikia ambaye hajatapikwa? Ndilo swali tulilo nalo mezani, na kwa sababu ya swali hilo ndiyo maana nimetengeneza kichwa cha somo kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato tangu Mama White na mpaka pale lilipofika sasa. Sasa kwa ajili ya kuendelea na somo letu, tutaenda kujifunza kwa kutumia Biblia na roho ya unabii. Hivyo ndivyo vitakuwa mwongozo wetu kuanzia tutakapoanza kujifunza mpaka tunamaliza kujifunza. Na pia swali hili ni pana. Ni pana sana. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia nukuu za roho ya unabii ambazo zilizungumzwa enzi za Ellen White akiwa hai, na Ellen White ametuondoka mwaka 1915, na kuanzia hapo aliliacha kanisa bado likiwa ni Laodikia. Lakini sasa swali linakuja, je, alikuwa ndani ya kanisa lakini hakutoka ndani ya kanisa, na kanisa bado lilikuwa ni Laodikia hata muda ule ule. Lakini linabaki kwamba je, bado ni Laodikia ambao haijatapikwa? Na pia inakuja pia kwamba alitoa nukuu nyingi sana ambazo zilikuwa zinalizungumzia kanisa la Waadventista wa Sabato. Je, zile ahadi bado ziko juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato? Hili ndilo swali tunalokwenda kujadili. Lakini katika kujadili swali hili tutachunguza uasi wa Waadventista wa Sabato mwaka kwa mwaka tangu Ellen G. White akiwa yuko hai. Hatutaangalia miaka yote na pia hatutaangalia matukio yote, lakini tutaangalia matukio ya msingi na ya muhimu ya enzi za Ellen G. White na baada ya Ellen G. White, na Ellen White alisema nini juu ya kanisa kwamba litakuwa namna gani, ima likitii au lisipotii. Basi kwa kuanza na somo letu na majibu ambayo tutaenda kuangalia katika Biblia na roho ya unabii.
Tuangalie kwanza kitabu cha Ufunuo. Karibu kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 14 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 12 ndipo ambapo tutajikita hapo. Anasema Ufunuo 14:9 hadi 12. Anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. 11 anasema, na mwisho wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa msujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Anamaliza kusema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Basi huo ndio ujumbe ambao tunapokea katika kitabu cha Ufunuo, ujumbe wa malaika yule watatu. Sasa katika kitabu hicho cha Ufunuo, tunapata ujumbe wa malaika yule watatu. Kwa wale ambao sio Waadventista wa Sabato, wanaweza wakawa wanakumbuka kwamba makanisa yao yameibuka ibuka sana kabla ya miaka ya 1000 na ndipo yameibuka ibuka sana. Na miaka 1700 humo ndipo ambapo na kuendelea ndipo ambapo tunapata makanisa yakiwa ni mengi yaliyoibuka. Na hapa tunaanza kuingia kwenye kujibu swali, lakini hatutamaliza leo, lakini tutapenda tuingie kwenye maandiko matakatifu. Sasa kipindi makanisa yale yanainuka, yani haya makanisa ya Kijumapili, ni kipindi ambacho tunawapata watu kama vile kina William Miller, kina Martin Luther, kina Yohana Hasi, kina Wesley na wengine. Hawa wanajulikana katika historia kama Waprotestanti. Sasa hawa Waprotestanti kipindi wapo wenyewe, kipindi cha katika wakati wao walikuwa wakihubiri na kufundisha kwamba Yesu anakuja upesi, hukumu ya Mungu inakuja haraka. Na ukiangalia hapo ni ujumbe wa malaika yule wa kwanza. Sasa vipindi hivi ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili vilihubiriwa mpaka ule ujumbe wa pili ulihubiriwa mpaka 1844. Katika historia, kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato, hakuna shaka juu ya hilo. Na kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato, tunatambua na kufahamu kwamba ujumbe wa malaika watatu ulianza kuhubiriwa mwaka 1844. Ulihubiriwa ukiwa umefunguliwa na nuru ukiwa imefunguliwa juu ya ukweli wa Sabato, Sabato ya siku ya saba. Kwa wale ambao wanashaka kuhusu Sabato, unaweza ukasoma Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11. Ni amri ya Mungu na huwezi kuhoji amri ya jeshini, itakuwaje uhoji amri ya Mungu? Basi kama ni amri tuitii kama ilivyo. Hiyo ni kwa ajili yako mpendwa. Baada ya kuwa ujumbe wa malaika watatu umekuja, tunapata kwamba kanisa lilikuwa linawajibika kuuhubiri na kuufundisha. Kwa Waadventista wa Sabato hakuna shaka kwamba ujumbe huu ndiyo kazi ya pekee, ndiyo kazi ya juu kabisa ambayo kanisa lilipewa kufanya katika miongoni mwa kazi zingi ambazo lilipaswa kufanya. Ilikuwa ni kuwaita watu na kuwaonya watu juu ya moja, mnyama; mbili, sanamu ya mnyama; tatu, alama ya mnyama, kama tumevyosoma katika Biblia. Sasa kazi hii ambayo walipewa Waadventista wa Sabato, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 20 utaona ilikuwa ni kazi ya watendakazi wa jioni. Kitabu cha Mathayo 20 mstari wa kwanza anasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, nao hao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Saa ya kwanza huyu mwenye nyumba ambaye hapa huu ni mfano wa Yesu Kristo, ambaye hapa ni Mungu mwenyewe.
Kwamba alitoka alfajiri akaajiri wakulima, na tena ametoka saa 3 ameajiri wakulima wengine. Kisha anaendelea anasema, na hao nao akawaambia nendeni. Naam, mstari wa 5 anasema akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Kumbuka alfajiri, saa 3, saa 6 na saa 9 alifanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakutana na wengine, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Aliwauliza swali, nao wakajibu wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Hiyo ndiyo ambayo inasemwa katika Mathayo 20. Tunao watendakazi wa alfajiri mapema sana, wa saa 3, wa saa 6, wa saa 9 na wa saa 11. Mfano huu huwa unakwepeshwa maana sana na wale ambao wanatafuta kulitetea kanisa la Waadventista wa Sabato kwamba bado ni Laodikia ambao haijatemwa. Huwa unatetewa sana, lakini actually iko wazi. Alfajiri kina nani waliajiriwa? Hawa walikuwa ni Waisraeli. Wakaifanya kazi yao, ilipofika saa 3 wakaongezwa wengine. Hawa walioongezwa ni Wakristo. Wakristo ilipofika saa 6 wakaja Waprotestanti. Waprotestanti ilipofika saa 9 wakaja Waadventista wa Sabato. Lilikuwa imebakia saa moja, yani la saa 11. Sasa je, saa 11 wangekuwa ni kina nani? Au wangeliendelea kuwa wale wale Waadventista wa Sabato? Ni swali la kujiuliza. Lakini rahasha, hawangeendelea kuwa wa Sabato, maana kila ilipokuwa ikipita watendakazi, kipindi cha watendakazi kilipokuwa kimebadilika, basi hata watendakazi walikuwa wanabadilishwa. Maana kumbuka, ilipokuwa saa 3 watendakazi walipatikana Wakristo, na wale waliotumikia alfajiri wale walisimamishwa kazi. Wayahudi walisimamishwa kazi na wakahesabiwa kuwa kama kahaba katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 320. Sasa kuhusu kanisa la Waadventista wa Sabato leo, ndugu yangu na rafiki yangu unayenifuatilia, ikumbukwe kuwa kipindi cha kanisa la Waadventista wa Sabato halikuwa kama livyo tunavyoliona leo. Kipindi cha kanisa la Waadventista wa Sabato, kumbuka kwamba hakukuwepo na jumuiya ya kanisa na wala baraza kuu, havikuwepo. Ukumbuke hiyo. Hakukuwa na msonge wa madaraka kama ulivyo leo. Ukumbuke hilo. Kipindi cha kanisa la Waadventista wa Sabato, kile kilichokuwa kinatoka chini kikiwa kimejengwa juu ya maandiko matakatifu, kilipaswa kupokelewa bila kujajiwa, ikiwa ni Mungu, ikiwa jambo lile limeenda kwa, ikiwa na imeandikwa au Mungu asema. Hivyo ndivyo ambavyo ilijifunzwa na ndivyo kanisa lilivyokuwa. Basi kwa ajili ya kuendelea, ukumbuke kwamba kanisa la Laodikia tunalolisoma katika kitabu kile cha Waefeso, no sorry, kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 3, Ufunuo 3:14, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliyeamini, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Kipindi hiki ni kipindi cha saba cha kanisa katika vipindi saba vya kanisa. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, nafikiri hata wa Jumapili hili sasa liko wazi kwamba kuna vipindi saba vya kanisa. Kanisa la kwanza ni Efeso, Smyrna, linafuatia Pergamo, Tiatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Hayo ni makanisa saba, vipindi saba vya kanisa. Sasa katika vipindi hivi saba vya kanisa tunaona kanisa la mwisho ni kanisa la Laodikia, na kanisa la Laodikia tunaona chini anasema kwamba lingetapikwa. Sasa kipindi hiki cha Laodikia kilianza mwaka 1844 na unapata ni kipindi ambacho Sabato ilikuwa imegunduliwa, Waadventista walikuwa wapo, ndio wameanza kuwapo, na sasa walikuwa wanazidi kuongezeka.
Hichi kinaitwa kipindi cha Laodikia, kanisa la Mungu li katika hali ya uvuguvugu. Sasa kanisa la Mungu liliendelea kuwa hivyo, na sasa tutafika mwaka 1850. Sasa hapa ndipo tutakapojifunza kwa siku ya leo 1850. Ellen White alisemaje juu ya kanisa? Alisemaje juu ya kanisa? Mwaka 1850 Ellen G. White aliandika katika kitabu cha Last Day Events from the Letters and Manuscripts of Ellen G. White ukurasa wa 36 hadi 37. Unaweza ukaangalia pia hiyo katika Manuscripts Release Volume 6 ukurasa wa 250 utapata maneno haya. Anasema, naliona kuwa shetani angefanya kazi kwa nguvu zaidi sasa kuliko alivyowahi kufanya kabla. Tena anaendelea kusema, anajua kwamba muda wake ni mfupi. Atafanya kazi sasa katika kila njia anayoweza na atajaribu kila aina ya kujipenyeza ili kuwatoa watakatifu katika kukesha na kuwafanya wasinzie kuhusiana na ukweli wa leo. Ukweli wa leo, present truth. Sasa ukweli wa leo ukienda katika kitabu kile cha maandiko ya awali ukurasa wa 60, kweli zilizoko pale ambazo tunapaswa kujifunza, kuna hema takatifu, kuna haki kwa imani, kuna amri za Mungu, kuna siku 2300. Na sehemu zingine zingine tunaweza tukapata jumbe za malaika watatu, na ambao ni msingi wa Waadventista wa Sabato, ujumbe wa malaika watatu. Sasa anaendelea kusema, au kuwa na wasiwasi nao. Yaani shetani angefanya kazi kuwafanya watu wasinzie kuhusiana na ukweli wa leo, au kuwa na wasiwasi nao ili kuzuia wasiwekwe muhuri kwa Mungu, wasiweke muhuri kwa muhuri, wasiwekewe muhuri kwa muhuri wa Mungu aliye hai. Tena anaendelea anasema kwamba naliona kwamba Mungu aliwataka watu wake kujitenga kutoka ulimwenguni. Kumbuka hili swala leo tunapojifunza, kumbuka kwamba Mungu aliwataka watu wake kutengana, kutoka, wajiweke pembeni, wajitenge, wasiungane na ulimwengu. Unaweza ukaipata hiyo pia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 5:9. Hakuna maungamano, hakuna makubaliano, hakuna kuungana kati ya haki na uovu. Hiyo haipo. Na anaendelea kusema hivi, kwani watu waovu, anasema, naomba nianzie sehemu ambapo unaweza ukakumbuka kile kilichokuwa kinamaanishwa. Naliona kwamba Mungu aliwataka watu wake kujitenga kutoka ulimwenguni, kwani watu waovu walikuwa ni mawindo halali ya adui. Kwani waovu walikuwa ni mawindo halali ya adui, na angefanya kazi kupitia wao katika kila njia ili kufadhaisha na kuharibu watakatifu. Kwamba waovu ni mawindo ya adui, angewatumia waovu katika kuharibu na kufadhaisha watakatifu. Ndiyo maana tunaitwa kutoka ulimwenguni. Na sasa anaendelea kusema, na kama tungelazimika kuwa katika kundi pamoja na watu waovu, tunatakiwa kuomba na kukesha kila wakati ili kusudi tusije tukashiriki roho yao. Yaani kwamba tusije tukashiriki roho yao, tusije tukafanya kwa matendo yao. Yesu anawaonya wanafunzi wake, anawaambia makuhani na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, wawaambiayo kuwafanya mfanyeni, lakini kwa mfano wao msitende. Na sisi vivyo hivyo tumeketi, tunapokuwa tumeketi miongoni mwa waovu, tunaambiwa kwamba tuombe sana, tujibidishe sana, ili kwa mifano yao tusije tukatekwa. Tena anaendelea anasema, kwani walinajisi hewa ambamo walikuwa kwa pumzi yao, na hasa ilikuwa giza. Anasema na kwamba waovu wataendelea kuwa wabaya zaidi na zaidi. Ellen White alionyeshwa kwamba waovu wangeendelea kuwa wabaya zaidi na zaidi, na tunatakiwa kujitenga kutoka kwao na kuwa huru, na tena huru kabisa. Anatoa wito wa kujitenga kutoka katika ulimwengu. Mungu hataki watu wake kuchangamana pamoja na waovu kuliko wanavyolazimika kufanya. Mungu anatutaka tusichangamane na waovu.
Na kauli hii Ellen White anapoitoa haitoi tu kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, hapana, na wala haitoi kwa ajili ya kanisa na jumuiya, hapana. Anaitoa kwanza kwa kanisa na pili kwa mtu mmoja mmoja, kwamba hatupaswi kuchangamana na ulimwengu. Kama ni mtu mmoja mmoja akatenda kwa namna ya ulimwengu, akawa mzinzi, mwenye kutamani, au mlevi, au mwongo, huyu tayari amejiungamanisha pamoja na ulimwengu, na tunaonywa dhidi ya tabia ya namna hiyo. Ikiwa ni kanisa litachukua mfumo na mwondoko na mlolongo kama wa ulimwengu, basi kanisa hili nalo litakuwa limejiunga na ulimwengu, na Mungu hataki lifanye hivyo, na kama hataki lifanye hivyo, basi lingefutwa kama kanisa la Mungu. Tena anaendelea anasema, kama macho yetu yangefunguliwa, tungeona maumbile ya malaika waovu yametuzingira sisi. Tena anasema wakijaribu kuvumbua baadhi ya njia mpya na imara ya kututaabisha na kutuharibu, kwamba shetani yuko kazini ili kutuharibu. Kwani naliona kuwa jicho la Mungu linalotuangalia daima lilikuwa juu ya Israeli, na kwamba angewatunza na kuwaokoa kama, embu sikiliza hii kauli, kama wangeweka tumaini lao kwake. Manuscript ya 7 ya Agosti 24, 1850. Ujumbe huu ni wa 1850 na unapatikana pia katika Manuscript Release Volume 6 ukurasa wa 250 na unapatikana kutoka kwenye Last Day Events from the Letter and Manuscript of Ellen G. White ukurasa ni wa 36 hadi 37. Ndugu mtazamaji na msikilizaji unayenifuatilia, kumbuka ahadi ya Mungu aliyoitoa ya kusema kwamba Mungu anasema kauli hii aliyoitoa kwamba kama macho yetu yangefunguliwa tungeona maumbile ya malaika waovu yametuzingira sisi, wakijaribu kuvumbua baadhi ya njia mpya na imara ya kututaabisha na kutuharibu. Kwani naliona kuwa jicho la Mungu, sikiliza, sikiliza kauli hii, naliona kuwa jicho la Mungu linatuangalia daima likiwa juu ya Israeli. Remember, anapokuwa anasemea hapa Israeli, hazungumzii Israeli wa zamani, anazungumzia katika kauli yake ya awali kabisa kwamba naliona kuwa shetani angefanya kazi kwa nguvu zaidi sasa kuliko alivyowahi kufanya kabla. Yaani manake ni sasa, kuanzia wakati alipokuwepo na tunapoendelea. Kwa hiyo anapozungumza Israeli huku chini pia anazungumzia kuhusu Israeli ya sasa, yaani kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo kwa wakati ule lilikuwa. Na sasa anaposema Israeli hapa anazungumzia kanisa hilo hilo, kwamba katika ahadi hii kwamba jicho la Mungu lilikuwa likiangalia juu ya kanisa, juu ya Israeli. Tena anaendelea anasema sasa, na kwamba angewatunza na kuwaokoa. Ahadi ni ya Mungu ni kuwatunza Waisraeli na kuwaokoa. Sasa sikiliza, kuna msamiati mmoja, kuna neno moja ambalo usipoliangalia, ukilivuka tu, basi hata kanisa lilipofika leo utashindwa kuelewa, utashindwa kung'amua, utashindwa kutambua. Inasema kama wangeweka tumaini lao kwake. Sharti la Mungu ili kuwalinda, sharti la Mungu ili kuwatunza na kuwaokoa lilikuwa ni kwamba kama wangeweka tumaini lao kwake. Hakuna kipindi ambacho shuhuda au kipindi ambacho Mungu alitoa ahadi isiyo na masharti. Sulemani alitolewa sharti, kama utakuwa mwaminifu kama baba yako Daudi. Sulemani akaasi, hakutimiza ile sharti, na alipoacha kulitimiza sharti, na Mungu na yeye akamwacha. Vivyo hivyo Waisraeli nao walipewa ahadi nyingi, lakini zilikuwa na masharti. Walipoacha kuyatii yale masharti, vivyo hivyo na wao pia waliachwa. Waliachwa. Waisraeli nao pia waliachwa. Tunapoelekea kwenye kipengele cha mwisho cha kipengele cha leo, tunaweza tukapitia kwenye kitabu kile cha, Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati anasema, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, Mungu anapozungumza na Waisraeli anawaambia hivi, anawaambia, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Juu ya mataifa yote ya duniani angetukuzwa Israeli kama angekuwa amesikia sauti ya Bwana Mungu wake kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo ya Bwana. Ndipo sauti ya Mungu ingetimizwa kwa Mungu kuikuza taifa la Israeli juu ya mataifa yote, ni kama lingetii. Na vivyo hivyo na sisi hapa tumeona kwamba sharti la Israeli wa leo ili walindwe na kuokolewa ni kama wangeweka tumaini lao kwake Mungu. Ndiyo sharti. Sasa karibu kesho tupate kujifunza kwamba je, Waisraeli wa leo waliweka tumaini lao kwa Mungu? Hilo ndilo swali la msingi. Lakini leo tuelewe kwamba kanisa ili liokolewe na kutunzwa lilikuwa na sharti kwamba kama wangeweka tumaini lao kwa Mungu, wasimwangalie mwanadamu kama tumaini lao, badala yake walipaswa wamwangalie Mungu. Lakini pia tunapoangalia kipindi, tunapojiandaa kwa ajili ya kipindi cha kesho, kumbuka kwamba tutakapokuwa tukizisoma shuhuda, usisahau kitu hiki. Katika Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 57, anasema kuhusiana na shuhuda, hakuna ambacho kinapuuzwa, hakuna kinachotupwa kando, lakini wakati na sehemu vinapaswa kufikiriwa. Kwa hiyo tutakapokuwa tukijifunza kuhusu kanisa la Waadventista wa Sabato lilipo la sasa, kama ni Laodikia iliyotapikwa ambayo haijatapikwa, ukumbuke kwamba hakuna kitakachokuwa kinapaswa kutupwa kando, kuwekwa kando, kama ambavyo Waadventista wa Sabato leo wanafanya. Na hii tutaithibitisha huko mbele. Tutaithibitisha huko mbele, maana ndilo lengo letu tukujifunza. Lakini shuhuda zitakapokuwa zinasomwa, tutapaswa kuzingatia muda na wakati, tutapaswa kuvizingatia. Basi kwa leo tuishie hapa. Mungu akubariki. Karibu kesho, na kesho tutakuwa tukiangalia kile ambacho Ellen G. White aliliambia kanisa mwaka 1855. Nilikwambia tutapitia katika miaka yote na pia tutapitia matukio yote, lakini tutapita kwenye matukio ya msingi. Mungu akubariki sana. Karibu tena kesho, na kabla ya kufunga tupate ombi ili tujikabidhi mbele za Mungu atuweze kutusaidia kufika kesho tupate kuelewana na yale na kuyatunza yale ambayo tumejifunza leo. Karibu tuombe. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa sababu wewe ni mwema sana kwetu. Imeonekana vyema machoni pako kwamba tujifunze ujumbe huu kwa wakati huu. Tunaomba wewe pamoja nasi pia kesho tutakapoenda kujifunza kuhusu kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 1855. Leo tumepoangalia mwaka 1850, tunakushukuru kwa sababu umetuthibitishia kwamba ili tupate kuwa wako tunapaswa kuwa watiifu kwa sheria yako. Ni kwa kuwa watiifu tu ndipo ambapo tunaweza tukapata uzima wa milele. Tunakushukuru Mungu kwa sababu utatutendea mengi japo tumeomba machache, na tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come, I come.
As I am, though tossed about with many a conflict, many a doubt, fightings and fears.